Kike mna changamoto moja, mkifikia umri huu huwa kuna ile akili inakufanya ujione kwamba wewe ni mzuri zaidi. Uzuri wa mwanamke wa sasa ni hapa, lakini kwa sasa hivi zingatieni sana masomo, afu muwe na heshima, muwe na adabu, muwaheshimu wakubwa na wadogo, lakini muwe na msimamo. Mtoto wa kike yeyote unatakiwa uwe na msimamo popote pale ulipo. Sasa wewe kama mtoto wa kike unatakiwa usimame, ujue msimamo wako na malengo yako ya baadaye. Lakini pia kuna watoto wa kiume saizi malezi yamebadilika. Hakikisheni mnasimamia wanaume wenu, uwe mwanaume kweli. Uwe mwanaume kichwani, lakini uwe mwanaume kama mwanaume wa familia. Anza kujitengeneza sasa hivi ili baadaye uwe baba bora. Ukishindwa kutengeneza sasa hivi, baadaye hautakaa uwe baba bora hata siku moja. Mnanisikiliza? Najua sasa hivi kuna mabishosi, kuna nini, majitaji wenyewe mnajua wenyewe. Ubisho wako hapa sasa hivi hautakusaidia baadaye. Baadaye utakuja kukutana na yule mlio kama mnamuita ametumwa na kijiji kusoma, ni mkurugenzi wa kampuni fulani, alafu wewe unakwenda kufagia kwake. Unapenda hilo? Kwa hiyo jitahidini msome na hakikisha unasoma ukiwa na malengo.